Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment yako, make sure unaachilia comment yako kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254. Na karibu. Naam, chama cha UDA ambacho ni chama cha Rais William Ruto kimepuuzilia mbali madai kwamba wabunge washirika wa chama hicho wanapanga kufuta kipengele cha katiba cha mihula miwili ya rais kuhudumu. Haya yanajiri wakati ambapo mbunge wa Fafi Salah Yakub amejipata babaya baada ya kusema kwamba yeye na wabunge wenzake wanaazimia kupeleka mswada bungeni ili kujadili kuondolewa kwa kipengele cha katiba kinachomruhusu rais kuongoza kwa awamu mbili pekee. Mbunge huyo alisema kuwa atawasilisha mswada bungeni ili kuona kwamba kipengele hicho kinafutiliwa mbali, badala yake kubadilishwa na kipengele cha umri wa miaka ya rais atakayekuwa akihudumu madarakani. Mbunge huyo alitoa mfano kwa kusema kuwa uongozi wa Rais William Ruto ni mzuri na kusema kwamba Ruto anafaa kuongoza taifa hili kwa miaka mingi. Na kwa upande mwingine, muungano wa Azimio la Umoja umekashifu vikali matamshi hayo na kusema kwamba katiba ifanyiwe marekebisho ili rais awanie kiti cha urais hadi kufikia miaka 75. Ina maana kwamba muungano wa Azimio la Umoja umekashifu na umepinga vikali kauli hiyo ya mbunge huyo ambaye anasema kwamba rais anafaa aongoze hadi atakapofikisha umri wa miaka 75. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili ambalo limetingiza na limetesa ulimwengu mzima hususan hapa Kenya kuhusiana na masuala ya siasa? Je, rais anafaa aongezewe muda wa kuongoza hadi anapofika umri wa miaka 75? Je, anafaa awanie urais hadi wakati ambapo atakapofikisha umri wa miaka 75? Kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili? Achilia pale kwa comment section, na vilevile kama hujashare, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako ama kama huja subscribe, make sure una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254.